Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kati ya watu ambao wana furaha kubwa sana kwa siku ya leo, mimi ni mmojawapo, na sifikiri kama kuna mwingine yoyote anayeweza kanizidi furaha yangu. Na hasa ukweli ni kwamba kuhusiana na ugeni uliofika hapa, kuanzia waandishi wetu wa habari, warekodiji wetu hawa ambao nakutana nao katika sehemu tofauti tofauti nyingine huko. Lakini ndugu zangu Waislamu, nataka niseme kitu kimoja, mnisikilize vizuri sana mahali hapa. Hawa watu waliofika hapa kwa kweli sio mara nyingi sana kuweza kupata wepesi wa kufika maeneo kama ya kwetu. Kina mama mnazingua huko, kina mama nyie mnazingua bwana, kina mama mnazingua, mnapiga kelele bwana, mnatuzingua. Acheni kelele zenu kina mama. Kwa hiyo kuwapata watu kama hawa si jambo la kawaida sana, kwa sababu mara nyingi upatikanaji wao ni misikiti ya Mtoro huko, msikiti wa Lindi, si Idrisa na maeneo mengine. Kwa hiyo kwanza kukubali tu kuja eneo kama hili la kwetu ambalo linaonekana liko pembezoni, hii ni dalili ya ikhlasi yao. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awaondolee kila la shari, awape mahitaji ya mioyo yao, awakunjulie milango ya riziki katika dunia na katika akhera. Duniani hapa awape hela nyingi tu. Narudia tena, Allah awape hela nyingi watu hawa. Narudia tena kwa mara nyingine, Allah awape hela nyingi. Hela si kila kitu, lakini kila kitu kinapatikana kwa pesa. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa ufupi wa mambo, Sheikh Osman Michael mimi ndiye aliyenifanya nitambulike huko katika dunia nyeupe. Mwisho wangu wa kutambulika ilikuwa wada Ubungo hapo, sana sana imezidi Mbagala kule Zakiem. Basi, lakini kuingia katika mitandao huku ni yeye ndo wa kwanza kunishauri kukaa katika kuzungumza kwenye hizi social media hizi. Alhamdulillah, na kwa kweli nimefika mahali ambapo sikuwa, leo nipo hapa. Alhamdulillah. Yeye Mwenyezi Mungu amlipe yeye na familia yake na wazazi wake kwa ujumla. Waislamu, kwa ufupi wa mambo tunakwenda haraka haraka sababu tuna mambo mengi hapo mbele na mimi nayajua. Dr. Sulle ndio mtu wa kwanza kubaini kipaji changu na kuniona nafaa kuingia katika shughuli za kuendesha mijadala baina ya Wakristo na Waislamu, elimu ya mihadhara. Dr. Sulle ndio alianza kubaini kipaji changu kipindi hicho na hifadhi Qur'ani ali madarasa Munir kule Mabibo kwa Sheikh Omar Bashir marhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Yeye kipindi hicho ameshatangulia katika kazi ya dawa, anaendelea. Maana Dr. Sulle kwa kweli asiyomjua labda ni mgeni sana hapa Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam na duniani ni mgeni labda. Sijui nani amjui Dr. Sulle wallahi. Huyu ndio ubingwa katika masomo ya historia ya mambo ya madhehebu haya za Kikristo na madhehebu za Kiislamu. Yaani hata ukimwamsha usingizini anakuambia Pentecoste walianza lini? Ndio wale wazee wa Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Ni huyu Dr. Sulle. Wakati yeye anahudhuria, anakuja kumuona Sheikh Omar Bashir pale kama Sheikh wa harakati kipindi hicho, akaelezwa bwana, hapa tunaye kijana Mwenyezi Mungu kamjalia mtihani wa kutokuona, lakini anahifadhi Qur'ani. Dr. Sulle ndio aliyeanzisha wazo tumchukue na sisi tukamuhifadhishe elimu ya mjadala, huenda tukatoa mwalimu, tukatoa mhadhiri wa design ya tofauti katika ardhi ya Tanzania. Ndio Sheikh Omar akakubali, Dr. Sulle akanibeba akanipeleka Magomeni Kagera pale, Kagera Mikoroshini tunaita. Palikuwa na madrasa pale inayosimamiwa na Sheikh Matimbwa, lakini walimu wakati huo kina marehemu Sheikh Mohamed Umi, Sheikh Mohamed Mkagile, Sheikh Swalehe Ngoi, Mzee Shabani Katundu au Mzee Kocha ambaye anasoma Biblia kwa Kizalamo. Dr. Sulle ndio aliyekuwa amenisimamia mpaka kufika katika taasisi inaitwa Khidmati Dawati Al-Islamia iliyokuwa inaongozwa na almarhum Sheikh Shabani Malanda au tukimwita Nyundo ya Chuma.
Pale yeye ndio alikuwa ananisaidia sana kunisimamia nipate nafasi ya kuonyesha kipaji changu. Maana mimi nilifundishwa mwezi mmoja tu najua Biblia hivyo. Mwezi mmoja tu nikawa natambua. Dr. Sulle alichokuwa anafanya ni kunikomaza ili nitambulike. Ananikomeza vipi? Akija Mkristo mwenye maswali magumu magumu anasema mpandisheni hasara. Mpaka nikapewa jina dakika 3. Maana mimi nikienda pale Sirembi, mikwaju tu moja kwa moja mtu anaelewa. Wakati huo waulizaji sio watu wa mchezo mchezo. Kina Galilaya wakati wanauliza maswali magumu, kina Mafarasi, akina Noa, akina Ayubu, kipipa Ayubu tunamwita. Ndio walikuwa waulizaji maswali. Mtu anafika anauliza swali zito, anauliza hivi kwamba nyinyi Waislamu mnasema kwamba Yesu sio Mungu. Haya, tuambieni mwingine ambaye ameshawahi kufufua katika Biblia ni nani ili Yesu aonekane si Mungu? Sio nikuja hivyo. Nikamuuliza, Nakumbuka swali la kwanza kunipambanisha Dr. Sulle na Mkristo anaitwa Mafarasi ilikuwa ni hilo. Mwembe chai inavuma wakati huo. Sulle ananiambia usio na mashaka. Wewe si unaikumbuka Ezekiel 37:3? Naambia ndio, nenda. Kamchape na hiyo. Dr. Sulle mimi nakumbuka sana wakati tunakaa kwenye jukwaa, tukae chini, tunakaa kwenye jukwaa kipindi hicho. Khidmati Dawati Alislamia kipindi hicho. Basi nikamwambia kwani Yesu kafufua watu wangapi? Wanne. Nikamwambia haya, kama ni wanne, Ezekiel 37:3 mwanaume kafufua kijiji kizima, nani anatakiwa awe Mungu? Ndugu zangu, kwa hiyo mwalimu huyu leo kakanyaga mahali hapa tena kwangu mimi sehemu kama hivi, nasema Dr. Sulle, Mwenyezi Mungu akulipe kila kheri, akuondolee matatizo na majekejeke na kila lilokuwa gumu, basi kuanzia leo Mwenyezi Mungu alifanye jepesi, na Mwenyezi Mungu akuondolee mambo yako mazito yote ya kidunia na ya kiakhera, na inshallah Mwenyezi Mungu akupe mwisho uliokuwa mwema na wazazi wako awabariki. Kwa hiyo nimesimama ili nisisitize aina na uzito wa ugeni uliokuja leo sio wa kawaida. Sheikh Usman Michael wala hahitaji kuelezwa, mnamuona wenyewe kwenye mitandao, na wale ambao mpaka leo bado mna matatizo mengi mengi, sijui pressure, kisukari, sijui una matatizo, sijui mishipa ya ngiri, sijui una matatizo gani na gani na gani na gani. Sheikh Usman Michael ni mtibabu. Kwa hiyo baada ya hapa muone mwenyewe au nione mimi, nitakuelekeza kwake insha Allah. Hata kama una changamoto za namna gani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifika kwake zitakwisha kwa idhini ya Allah insha Allah. Kwa haya ndugu zangu, nikomee hapa. Dr. Sulle, karibu sana. Hapa ni kwetu, hapa ndiko ninakoishi ndugu yako, hapa ndiko ninakofanyia harakati tokea 2001 natolewa Mabibo kule kuletwa huku kwa ajili ya kupambana na aina ya ugumu ambao unauona kwa macho na kuhuhisi kwa fikra. Ndio ugumu ambao tunapambana nao huko hivyo ndugu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Dr. Sulle.